Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna lahu linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ba'd. Inshallah, kwa mara nyingine tumekutana tena katika wasaa huu katika kipindi chetu hiki kinachozungumzia mustakbal wa kijana au mustakbal wa vijana. Ndugu zangu katika iman, tumezungumza katika vipindi vilivyopita juu ya mustakbal wa vijana, na vijana ndio nguzo ya umma. Ndugu zangu katika iman, kwa hakika mada yetu tunayokwenda nayo katika mtiririko inasema ya shab ghayir hayataka kabla an tukhadha baghtatan fatunsa kaannaka lam takun au lam taish fi hadhihi alhayat. Mada tunayokwenda nayo inazungumza, inasema kwamba ewe kijana, badilisha maisha yako kabla haujachukuliwa ghafla na Mola wako, kisha ukasahaulika kana kwamba hukuwahi kuishi katika maisha haya. Kwa hivyo ubadilishe mapema maisha yako na mwenendo mzima wa maisha yako hivi sasa, kabla Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuchukua ghafla, kama tunavyoona vijana wengi wanavyochukuliwa ghafla, wanaondoka katika maisha haya dunia na wanasahaulika kana kwamba hawakuwahi kuishi katika maisha haya ya dunia. Wengi katika vijana wamejisahau. Wengi katika vijana hivi sasa wanaabudu matamanio ya nafsi zao, wanafata matamanio ya nafsi zao, wanasahau kwamba umri utakwisha, wanasahau kwamba maisha ya dunia ni mapito, na wengi wameghafilika na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, faraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa faman yahdihi min ba'di Allah. Mwenyezi Mungu anasema, je, umemuona yule ambaye amefanya matamanio ya nafsi yake ndio Mungu wake? Maana anaabudu matamanio, nafsi vile inavyomtuma ndivyo anavyoishi na ndivyo anavyokwenda. Mtu kama huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampoteza kutokana na ilmu pamoja na ilmu yake aliyokuwa nayo, vyovyote atakavyosoma, hata kama atasoma atakuwa na degree ngapi, hata kama atasoma ilmu ya dini atakuwa na degree ngapi, lakini kama atafuata matamanio ya nafsi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoangalia elimu aliyokuwa nayo, hatoangalia knowledge aliyokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu anampeleka kule kule anakotaka. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabil mu'minin nuwallihi ma tawalla, yeyote atakayempiga pande mtume akaacha kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake na akaacha kufata mwenendo wa waja wema baada ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshambainishia uongofu, akafuata matamanio yake, Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutampeleka kule kule anakotaka, wanusulihi jahannama wasaati masira. Lakini mwisho wa siku Allah anasema tutamfikisha katika moto wa jahannam, na haya ndio marejeo mabaya sana. Ewe kijana, badili maisha yako kabla hujachukuliwa ghafla. Nataka nikwambie kitu kimoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameandaa ofa maalum, ametoa ofa nyingi sana kwa vijana. Moja katika ofa kubwa sana ambayo kijana atakayoipata kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza katika hadithi sahihi, anasema sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhillu. Kuna watu saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka katika kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambayo hamna kivuli isipokuwa ni kivuli chake. Maanake watapata ofa miongoni mwa watu saba ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewataja ni shabu nashaa fi dinillah, kijana ambaye ameishi maisha yake yote katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shabu nashaa fi dinillah, kijana ambaye ameishi umri wake wote, ujana wake wote ameumaliza katika Kuishi maisha ambayo anayaridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika atapata ofa kubwa siku ya Kiyama, atawekwa katika kivuli, atakurubishwa katika kivuli ambacho ni kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo kutakuwa hapana kivuli isipokuwa kivuli hicho. Manake watu wote watakuwa katika jua kali sana, na jua litateremshwa dhiraa 70. Katika riwaya zingine inasema litateremshwa dhiraa moja, na watu watakuwa katika ardhi ya shaba. Ardhi itageuka itakuwa ya shaba, inaunguza, huku jua limeteremshwa dhiraa moja, jasho limewafunika watu, hapana kivuli isipokuwa ni kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kivuli hicho watawekwa watu maalum, na miongoni mwa watu hao maalum watu wa aina saba akawataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutamzungumzia mmoja katika aina moja katika aina hizo saba za watu ambazo ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema washab nashaa fi dinillah, kijana ambaye ameishi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana katika mfumo wake wa maisha amefuata mfumo wa dini, hakufuata watu wa magharibi, hakufuata Uyahudini, hakufuata desturi za makabila yao, hakufuata mila za vitu gani, amefuata Uislamu. Fattabi' millata Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasema fateni mila ya Ibrahim, na mila ya Ibrahim sio mila nyingine isipokuwa ni mila ya Uislamu. Kwa hakika atapata zawadi hiyo kijana na kupata ofa hiyo, hakuna jingine isipokuwa ni kwa sababu ameacha yote, ameacha matamanio yake, ameacha vitu vizuri vizuri vya hanasa katika ulimwengu huu, akaamua kufata dini, akaamua kufata Uislamu. Ni jambo zito sana, ilikuwa ni vigumu sana katika dunia ya leo na katika zama hizi tulizokuwa nazo, kijana kuacha matamanio yake, kuacha yale mambo yanayomzunguka ambayo yanavutia katika nafsi, akayaacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima kijana kama huyu azawadiwe siku ambayo itakuwa ni siku ngumu sana. Lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzawadie zawadi kubwa sana. Kabla hajaingia peponi, anapata zawadi tu kwanza ya kukaa katika kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ambayo hakuna kivuli, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakurubishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya mujahada aliyofanya, kwa sababu ya jihad nafsi ambayo ameifanya katika maisha ya dunia, maisha ambayo ni mafupi sana, akaamua kubadili maisha yake. Ni sawasawa amekulia katika hali kama hiyo, au ni sawasawa alizidiwa na sheitani huko siku za nyuma akafanya mambo ya ajabu, lakini akabadilika ghafla, akaamua kuachana nayo, akarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala amkirimu, na ikramu ambayo itakuwa ni ikramu kubwa sana ni kuwekwa katika kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wote ambao sio hao au aina saba waliowataja Mtume watakuwa katika jua kali, watakuwa katika adhabu ambayo ni miaka 50 takriban. Watu wanaishi katika hali hiyo miaka 50, kisha ndio Mwenyezi Mungu abadilishe adhabu hiyo, watolewe, wahesabiwe baada ya hesabu, ndio wapelekwe, wengine wapelekwe peponi na wengine wapelekwe motoni. Lakini kabla ya hapo watakuwa katika adhabu hiyo miaka 50 katika uwanja wa Mahshar, uwanja ambao umebadilika kuwa wa shaba na jua limeteremshwa dhiraa moja, watu wanapata shida kubwa mno. Lakini watakaokuwa katika unafuu ni kijana ambaye ameishi katika maisha ya dini. Inshallah tukutane katika kipindi kinachokuja, tuendelee katika mwendelezo huu inshallah.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.